Ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba kutoka Dar es Salaam, Haji Sunday Manara amewaomba radhi mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club baada ya Simba kupokea taarifa kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ya kuwa mchezo wao dhidi ya Al Merreikh ya Sudan utachezwa bila uwepo wa mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Merreikh ulikuwa unatarajiwa kuchezwa tarehe 16 ya mwezi Machi mwaka wa 2021. Bado utaendelea kuwepo katika ratiba ile ile majira ya saa 10 za alasiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo Haji Manara ameitoa kwenye press conference ama mkutano na waandishi wa habari, hii ni kutokana na kikao na makubaliano kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo hakuna namna zaidi, lazima kipigwe hivyo hivyo, yani bila uwepo wa mashabiki kwa upande wa klabu ya Simba na El Merreikh. Sasa wale mashabiki wa upande wa pili Young Africans ambao walikuwaga wanatumia chance hiyo kwa ajili ya kwenda kuwasupport wageni, hasa wanapokuwa wameenda kucheza kwenye michezo mbalimbali. This time around inabidi kutizama kwenye runinga tu. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Mkapa Simba Sports Club kucheza bila uwepo wa mashabiki. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wanaipigia mstari hii kama kwa kuitaja kwamba inawezekana ikawa ni figisu hii ambayo CAF wanaionea gere hivi Simba, kwa kuwa hapa nyumbani Tanzania mlipuko wa ugonjwa wa corona ni kama umekuwa prevented, yani umedhibitiwa kwa mujibu wa taarifa na vyanzo mbalimbali kutokea serikalini. So ndo maana Simba waliwahi kuomba asilimia 50 ya kiwanja au 30 ya mashabiki kuingia uwanjani, kama ambavyo mara kadhaa tumekuwa tunaona katika michezo mbalimbali ambayo ilimpita, na Mungo pia naye aliingiza mashabiki, lakini kwa safari hii imekuwa tofauti kidogo baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuweza kutoa taarifa elekezi hiyo ambayo inazungumzwa katika eneo hilo. Hebu tutizame kidogo, baada ya hiki kutokea, kuna faida na hasara za kiwango kikubwa zaidi kwa upande wa klabu ya Simba baada ya wao kushindwa kuruhusiwa kuingizwa kwa mashabiki. Hasara ya kwanza ni kukosekana kwa vibe pamoja la mashabiki na hamasa ambayo imekuwa mara kadhaa ikionekana kwa upande wa klabu ya Simba. Simba Sports Club imekuwa inatumia mtaji wa mashabiki wake wenye mzuka mkubwa zaidi ambao wanajifunza pengine kuvaa ule mwamvuli wa roho ngumu ya ushabiki, kama ambavyo tumekuwa tunashuhudia mashabiki kutokea kaskazini mwa bara la Afrika na magharibi mwa Afrika. Wanaikosa hiyo kwa sababu ya changamoto ya kutokuwepo mashabiki katika mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Vibe na hamasa miongoni mwa tanzo kubwa sana ambazo zimeisaidia Simba kwa zaidi ya asilimia 30 katika kuweza kuchagiza matokeo uwanjani, tukiamini ile dhima ya shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Lakini hii imekuwa tofauti zaidi katika awamu hii ambako kwa mujibu wa taarifa ya CAF, maana yake Simba inalazimika kwenda kucheza mchezo wake bila uwepo wa mashabiki na vibe na hamasa litakosekana zaidi. Ambao wanaruhusiwa kuingia ni maafisa pamoja na maafisa wachache wa vilabu pamoja na TFF na CAF wao wenyewe, lakini mashabiki inabidi kukaa kwenye vibanda umiza kwenye runinga ili kuweza kutizama mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Merreikh kutokea pale pale nchini Sudani. And bad luck hiyo ni kwa mashabiki wa klabu ya Simba na Simba wao kwa namna moja ama nyingine. Changamoto nyingine ni mapato. Yeah, mapato in fact hii ni hasara kubwa. Kama tunavyofahamu, vilabu vyetu ni vilabu ambavyo vimejipambanua katika eneo la kuweza kuingiza mapato ya uwanjani zaidi kuchangia mfuko wa club. Na ndio maana Simba inatajwa kuwa kama klabu ambayo iliingiza mapato mengi sana msimu jana baada ya kufanikiwa kuwa na mwitikio mkubwa sana wa mashabiki katika michezo yao mbalimbali ambao walikuwa wanacheza katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo mtazamaji ambao anaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa. Kwa mantiki hiyo Simba wanakosa uwiano wa mapato nje ya kuweza kulikosa hilo vibe lenyewe kama ambavyo tumeweza kushuhudia kwenye kiwango kikubwa zaidi na zaidi. So kwa sababu ni maelekezo kutokea CAF kuwa mchezo wa klabu bingwa Afrika CAF Champions League kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Merreikh ya Sudan utachezwa bila mashabiki, maanake hizo ni miongoni mwa hasara ambazo Simba atakutana nazo katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwenye kiwango kikubwa zaidi kwa ambaye unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Bad luck, ukiachana changamoto ya mapato, maana yake Simba hapa wanakosa Pengine uwezekano wa kuingiza walau hata milioni 60 kutokana na mashabiki ambao ingeweza kuingia labda 30,000 katika uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu ya nature ya mazingira ambayo yameonekana kuweza kupigia mstari katika eneo hilo. Nafikiri ni muonekano mzuri ama ile taswira. Hasara nyingine ni taswira ya muonekano wa uwanja. Yes, unajua kumekuwepo na muonekano tofauti sana mashabiki wanapokuwepo uwanjani, lakini pia wanasema kumekuwepo na taswira isiyokuwa nzuri sana kwa mashabiki pindi wanapokosekana uwanjani. Kwa hiyo picha nzuri za uwanja zikiwa na wachezaji na mashabiki zitakosekana. Kwa hiyo zikikosekana, maana yake kama kuna vitu fulani vina miss zaidi ya kile ambacho kinaonekana hapa ni kutizama mpira tu, yani hakuna kitu kingine chochote ambacho kitakuwa kinatizama, ni extra mind zaidi ya kutizama mpira, na hata camera operators maana yake watakuwa wako very care katika eneo la kuweza kuseti kamera zao kwenda kwenye matukio ya football yote ambayo atakuwa yanahusishwa kwenye kiwango kikubwa sana. Yes, so kuna hasara ambazo zinaonekana kuwepo dhahiri na hiyo ni hasara kubwa sana. By the way, wakati huu hizi zinatumika kama hasara, pengine zingine zinakuwa kama ni faida hivi kwa mgeni ambaye ni El Merreikh, kwa sababu El Merreikh atakuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akicheza akiwa na free mood, kwa sababu mazingira hayatokuwa tofauti sana na mazingira ambayo amecheza naye kule nyumbani kwao Sudani. Walicheza game ya bila mashabiki, licha kuwa Simba alionekana kuweza kuhold sana ile game, lakini this time around tena Simba atakwenda kucheza mchezo wake bila uwepo wa mashabiki. So inaweza kuwa na faida kwa pande zote mbili kwa nature ambayo imeonekana, lakini sidhani kama ni jambo jipya sana kwa wachezaji wa klabu ya Simba kwa sababu kama kucheza nje, wamecheza game mbili nje ya mipaka ya Tanzania, not game mbili. Kuanzia game ya kwanza dhidi ya Plateau United, wakaenda wakacheza Zimbabwe, wamecheza Congo, wamecheza Sudan, kote huko wameenda kucheza bila uwepo wa mashabiki. Kwa maana yake kama ni exposure ama experience kwa wachezaji psychological, sidhani kama inaweza ikawa inawaathiri kwa namna moja ama nyingine, na sitizami hii kama hasara kwa wachezaji zaidi. Ambacho wamekimiss ni kuona nguvu ya mashabiki ama nguvu ya shabiki wa 12 ambaye ameonekana kuwa anachagiza uwepo na uvunaji wa matokeo kwa kiwango kikubwa sana kwenye games mbalimbali ambazo zimekuwa zinachezwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, and confirmed story iko hivyo. Wewe unafikiri kuna hasara gani nyingine ambazo Simba anaweza kawa amezipata baada ya hiki ambacho kimetolewa kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF kuthibitisha kwamba Simba atacheza mchezo wake dhidi ya Al Merreikh kukiwa hakuna uwepo wa mashabiki uwanjani? Naomba unipe comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.